Try to have on time. Because
Habari za wakati huu ndugu jamaa na marafiki mahali popote pale mlipo, natumaini kwamba wote ni wazima wa afya, na leo tunakwenda kuangalia kile ambacho kimeweza kutrend katika siku za hivi karibuni, siku mbili ambazo zimepita hapa, ikimuonesha mwanadada akifanya jaribio la kumpiga kisu au la kuchoma visu shemeji yake. Habari hizo ambazo zimetapakaa nchini kote Marekani, na tumeweza kufanya mawasiliano na muhusika ambaye ni mhanga, ambaye ni shemeji mtu afanyiwa jaribio la kuchomwa visu, na tumezungumza naye kupitia kwenye njia ya simu na akaweza kuzungumza kwamba hajawa tayari kuliweka wazi, na akatusisitiza na kusema kwamba tusiweze kusambaza mawasiliano hayo ambayo tuliweza kufanya naye kupitia njia ya simu. Alisema ya kwamba sio rahisi kwa hiki ambacho kinachotapakazwa mtandaoni, ikimuonesha kwamba labda watu wanazungumza kwamba ni kwa sababu ya amemwaga chakula cha shemeji yake ndo ilichopelekea shemeji yake kujazwa hasira namna hiyo na kwenda kufanya maamuzi kama yale ambayo yanaonekana kwenye video. Amesema kwamba katika jamii yetu ya Kibembe au katika jamii yetu ya Kiafrika ni vigumu sana kwa ajili cha kumwagiwa chakula mtu akaamua kuchukua maamuzi magumu kiasi hicho. Ina maana kwamba kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia tofauti na kile ambacho kinachosemekana kwenye mitandao ya kijamii. Tumezungumza naye kwa zaidi ya dakika 10 na tumejaribu kumshawishi zaidi sana aweze kuweka mambo hadharani na kuzungumza nini hasa ambacho kilikuwa ni chanzo cha haya yote kutokea, lakini ameenda mbali na kusema kwamba hajawa tayari kwa sababu yeye sio mtu wa mtandaoni, na akiwa tayari basi hatosita kutujulisha na kutufahamisha Tajiri wa Moyo TV, na tutawajuza sisi mashabiki wetu ambao wanaendelea kutufuatilia kila wakati. Tulijaribu kumsisitiza mara kwa mara, lakini amekataa kata kata kwamba tusiweze kufanya hivyo na tutakuwa tunamkosea zaidi sana. Alisema kwamba akiwa tayari kulizungumza hilo atalizungumza na atatupigia simu na atafanya interview na Tajiri wa Moyo TV. So haya ndio jitihada ambayo tuliweza kuyafanya ili kuweza kutafuta ukweli ni upi kulingana na kile ambacho kilichosambazwa kwenye video hii ambayo unaiona hapo mpenzi mtazamaji, lakini tumegonga mwamba baada ya mhusika kukataa katu katu kulizungumzia hilo swala, na akasema kwamba atakapokuwa tayari basi atatujulisha. Kumbuka kwamba bado mwanadada alishikiliwa na polisi na yupo ndani kwa maelezo aliyozungumza, na ameweza kukataa kabisa kwenda mbali, ameweza kukataa katu katu, amekataa katu katu kwenda mbali zaidi kulizungumzia sakata hilo ambalo linaendelea mtandaoni. Ulikuwa nami Tajiri wa Moyo, bye bye.